Hello guys, welcome to our YouTube channel. It's your girl Hawa. Leo tumekuja OC juu mtoto wangu bado hajafeel poa. So nimemleta OC. Nimemwacha huko. Juu sasa tulikuwa tunasema nimwache huko, nilikuwa nimetoka tubai kitu na tuko na Dangulo hapa. Hebu Dangulo asalimia mafans.
Yes, hello guys, is Oman Dangulo Official. So kwanza nashukuru sana kwa wale wenye wamekuwa kutusupport hapa na pale, wenye wamekuwa wakituombea usiku na mchana. Nashukuru tu sana na wenye wamekuwa pia wakisupport mtoto wa Hawa, mtoto wa Hawa feel poa. Bado ako hosi. Kamera unaweza zoom hosi huko. Onyeshe bado ako kwa hospitali. Tumemwacha huko, so tumetoka hivi nikamwambia Hawa acha tupatie our fans update waweze kujua kunaendeleaje, juu unajua pia kunyamaza si poa. Jana tulinyamaza, pia leo kunyamaza si poa. So guys manze, zidini kutuombea, zidini kutupatia support. Support yenyu muhimu. Pia unajua pia mkituombea ndio the more tuko karibu kupata Chisaka. I hope guys mlijionea penye tuliingilia kwa mti tukajikuta tuko Meru.
By the way, mafans walikuwa wanauliza, ai Hawa, kwani mlifly tu mara dhata tu mkajikuta Meru?
Unajua? Sasa sisi hatujui, kwanza kitu ya kwanza tulijikuta kwa giza yenye iko na makelele, vitu zinachekacheka. Za kidogo tena najikuta tu kwa mlima. Nilikuwa mlima ndio kuteremka hivi tuko kwa msitu. Sasa tukashangaa rada. So Hawa, mimi bana, mimi nimechoka na hii mambo kusema tu kweli.
Unajua tuwezi.
Nimechoka na sikuwa nimezoeanga mambo kama hii. Nimechoka tu nayo kabisa.
Lakini unajua, unaona hata wewe wakati ulichukuliwa. Mimi na Chisaka tu kuchoka. Tulikutafuta tukakutafuta tukakupata.
But si sana hivi. Mimi sikupotea sana hivi.
Sasa unajua hii ya Chisaka kuna huyu mwenye anatumia mwili yake ndio anafanya inakuwa ngumu kumpata. That's why. Lakini wewe unaona hata wewe ukichukuliwa ukifanywa nini? Tuling'ang'ana tunawe tukakuokoa. So hata tuko na imani bado hata Chisaka tutampata. So hakuna haja uchoke saa hii na tumefika mwisho.
Saka tunafaa
Tupambane hiyo yote alafu tufike hapa sasa uchoke.
Saka tunafaa kumpata soon juu wenyewe. Life ya kutembea nguo moja nini, kuchange ngumu, kuishi unaishi kama wale watu wanakuanga wamefukuzwa kwa wanaitwa
Watu wamefukuzwa kwao.
Wenye hawana kwao wanaitwa ngani?
Machokora.
Si chokora, kuna hao wengine hao wa deadly. Wanaitwa ngani? Hao watumwa. Wanaitwa camera wanaitwa? Yes, nini?
Refugee.
Refugee, yes. I am not a refugee bwana. Mimi si refugee.
Unajua cameraman leo anafeel ako hapa.
Cameraman yenyewe guys manze pia zidini kuombea cameraman wetu. Cameraman wetu siku hizi anajioneanga mambo. Juu unajua huyu ni cameraman mgeni. Sasa anajionea mambo mengi.
Yeye ni brand.
Pia yeye manza pia yeye anawindwa. Anawindwa kwake yenyewe hawezi kaa. Sasa hata anakaa tu na sisi kwa church. Cameraman pia kwake anawindwa anakaa na sisi kwa church. So hata sometimes pia mnafuata tunampatia moyo kidogo kwa support manze. Pia mnafaa msupportini kila sana wakati juu yeye ndo anafanya tuna update, si ndio Hawa? Yeye ndo anafanya tuna update, tunawafanyia kila jambo.
True.
Yaani tunang'ang'ana, yani tuseme wote tunang'ang'ana na tunapatiana updates, si ndio? So Hawa, ningependa uelezee mafans ni nini inafanya mtoto wako ako hosi juu unajua tumesema tu ako hosi na tujawaambia sababu yenye ako hosi.
Tunasaidiana.
Unaweza waambia tu nini inafanya ako hosi.
Okay guys, mtoi.
Shika leo hivi ndio upepo isimu.
Okay, mtoi venye niliwaambia huko mahali tunakaa huko kwa mosque. Unajua tunalala tu hapo kwa kamkeka, hapo mahali watu wanaswali. So juu sasa huko kwetu naye tulikimbia. Hatuna makwetu sahi. So baridi ilimuingia, ako na homa nini. I think ni pneumonia. So juu imemweza, nimembuyia dawa haijamsaidia. Sasa imebidi nimlete usiku kabisa. Ndio maana sasa tuko hapo, ndio maana leo tumekuja kutoka, ilikuwa ni juzi, alikuwa amepelekwa hosi na Malik. Sasa amelazwa. So guys, tuombee hadi mtoto apone. Juu hiyo baridi yenyewe ni mtoto mdogo, unajua mtoto mdogo anafaa kufunikwa manguo mingi mingi. Sasa kama tuko na nini hizi mashuka zetu hizi za kujifunika na mtoto ana nini baby show.
Juu baby show zake tuliacha huko home. Hatuwezi rudi huko sisi. Juu mimi huko siwezi rudi, naogopa hata. So guys, tuombeeni hata mtoto wangu apone. Na mzidi kutuombea ikuwe rahisi tupate Chisaka. Juu sasa maneno inaendelea tu kukua ngumu. Wewe ulisikia ati Cynthia ako karibu kuzaa. Sasa tutafanya aje? Juu huyo sasa huyo atakuwa mtoto wa kawaida ama atakuwa pepo. Unajua huwezi jua. Juu sasa kama pepo ilipea huyo msichana mimba,
Sema ni Chisaka.
Chisaka.
Si ni mtoto na Chisaka sasa. Sasa hata
Sasa Chisaka atafanya nini? Yeye mwenyewe maskini ya Mungu hapo sasa ataanza kuleta na mtoto.
nafaa tumpate alafu tumuulize kitu iliendaje, kuliendaje.
Labda guys tukimpata ndio tutatuelezea mo. Juu sasa si tujui venye kulienda. Si tunasikia tu, tunapewa tu update na hao mapepo pia nao wanatuambia tu maneno zao. Ile hadi malaika alisema, si alituambia. So guys, muendelee tu kutuombea ndio tupate Chisaka pia. Juu si rahisi. Juu sasa kama kuna Chisaka fake, huyu Cynthia sahii tujui kama tunaweza muamini ama tusimwamini. Juu mara ako sawa, mara hayuko sawa. Juu sasa unajua tukipata huyo Cynthia itakuwa better. Juu hata sahii mama yake anasema Cynthia wake ako. Unajua anamuulizia. So anamuulizia anasema huyu msichana wangu ako wapi sijui nini. Sasa hata tunashindwa tutamjibu aje. Juu hata yeye mwenyewe hajikumbuki mahali alikuwa, hajikumbuki ni nini ili happen. Maybe tumuonyeshe video ndio ajue ni nini ilikuwa na happen.
So guys manzee, vile mnasikia ni hivyo hivyo tu vile wanaeleza. Then kuhusu huyu mama mwenye awali mfanya deliverance juzi, huyu mama anaendelea poa, ako church. Tulijaribu kwenda kwake kwa plot yenye alikuwa anakaa, majirani wamesema hawamtaki hapo. Sijui tutafanya aje juu anasema hawezi kaa na mchawi, walishaona yeye ni mchawi, hawezi amini amechange. Sasa ile yenye unapata majirani wanamwamini ni ngumu juu anasema huyu ni mchawi. Video zote imagine majirani, kumbe kila video walikuwa na save, kila video walikuwa na save, kila video walikuwa wanaona ya huyu mchawi walikuwa na save. Sasa wamesema mambo yake hawataki, hawataki mambo yake kabisa juu hakuna venye unaweza sema ati mtu amechange kwa kuombewa, yaani hawaamini kuna venye ameombewa na akarudi poa. So guys manze, naomba tu mzidi kumweka kwa sasa tuseme anasema anaitwa Irene, zidini kuweka Irene kwa maombi, zidini kuweka Irene kwa maombi kabisa, mweke kwa maombi. Yaani au mama anakuitia ni sio ndio uone kenye anasema,
Mimi hata simjui.
ndio uone kenye anasema. Sasa atatudisturb tukifanya video yetu. So guys manze, ndio uone kenye anasema.
Haya mimi siendi, si hao kwa shughuli zao.
So guys, ninasema zidini kuweka huyu mama kwa maombi, muombeni. Sasa asha change. Although ametuhangaisha sana but amechange. Aya, ni mpole hata mimi nilishangaa.
Na venye ni mpole. Sasa hiyo siku venye alikuwa anatuongelesha vibaya akiwa yupo.
Suliona nikiuliza. Suliona nikiuliza kwani mama anakuanga mpole hivi na vile alikuwa ananipeleka. Mimi hadi alikuwa ananichukia. Alafu hii mambo ya kuamini Cynthia, sitaki muamini kabisa. Mimi acha nikwambie hawa, ukiona siamini mtu, eh? Jua mi kuamini mtu ni ngumu kusema tu kweli. Kuamini mtu naamini mtu mwenye anapia hapa mbele yangu. Hiyo ni ngumu, hiyo ni pepo. Naamini aje pepo? Hiyo ndio kitu mimi nasemanga siwezi amini mtu. Juu imagine ukijaribu kuchunguza mzuri ya watu, ukijaribu kuamini ati tunaamini Cynthia, eh? Kila mara tunaamini Cynthia, unapata ndio tunaingia.
Anatupoteza. Oh, by the way, alituambia tuingie kwa miti.
Unaona? Si unaona sasa?
Na tukumuona tena.
Alafu hawaki na kitu kingine. Hii angel, huyu angel alikuja na sauti mbili. Huyu ni angel mgani? Huyu angel alikuja na sauti mbili. Alikuja na sauti ya Ali na sauti ingine normal.
Hata sasa hapo nashuku.
Huyu ni angel. Huyu alikuwa angel kweli?
Hata mimi hapo nilikuwa nashuku.
Guys, kuna hii video yenye ni wewe ulipost ama ni tuliweka kwa Chisaka?
Na mimi. Ilikuwa yangu.
Ilikuwa kwako, si ndio? Kuna hii ni ilikuwa na sauti mbili. Hii ni alikuja na sauti mbili hii angel. Ilikuwa kwa nini yako, si ndio? Yes guys, mnaweza enda kwa hapo kwa wa kuna Angel aliapia, huyu Angel tunasema ni aliua Kikoi.
Yangu.
Aliapia na sauti mbili. Sasa tujui, tuko confused. Na yeye alipo tu direct ndipo tulienda tukaingia kwa mti na tukaingia kwa vichaka. Tukajikuta Meru.
Yeah, by the way mimi niliona alitudanganya.
Hmm?
Sasa kama alituambia tuingie hapo, ama huyo ni Maxwell.
Ama Hmm?
Mzee Maxwell nasikia anachukua nini? Anachukua fomu za watu, nini? Sura za watu. Sasa kama alitupeleka mahali kuna nyumba yake hadi nyumba yake.
Sasa unaona. So guys manze, huyo Angel ndo tunashangaa ni nani. Juu aliapia niliona aliapia akaelekeza Hawa akajikuta kwa hiyo mti yenye mimi nilikuwa, nikaingia ndani nikapata ni nyumba ya Maxwell. Haya, si mimi nikakuja nikajua hii si ni ile mti tunaingianga niko kwa nyumba ya Maxwell, acha tuende tuangalie chisaka ndani. Sasa sikuingia tunajikuta tuko kwa msitu. Huyo alikuwa Angel kweli Hawa.
What? Hata mimi nashukuru.
That's why nakwambia sometimes mimi wanga siamini. Mimi nikikataa kuamini kitu, mnaweza sema Dangula anakuanga kichwa ngumu, Dangula anakuanga nini, lakini mimi nisipoamini mtu sijamwamini. Hiyo ni kitu yenye. Hawa, hii nini? Shindwe.
Eh. Mzee mimi niko na mafikira mingi.
Shindwe.
Hii ni nini sasa?
Shindwe.
Kai.
Huyu ni nani?
Mimi naitwa Fay.
Fay. Oh. Ati huyu ni Fay. Anasema yeye ni Fay. Fay mgani kwanza?
Eh.
Wewe ni Fay mgani wewe? Unataka nini? Na mbona umewapia? Kwani pia wewe ni pepo?
Mimi ni Fay. Kule makaburini.
Ah. Makaburini gani? Pale tulikuwa? Kwa makaburi gani?
Sijui huko hakuna kaburi nyingine.
Makaburini. Tumefanya nini makaburini?
Nyinyi mnajua ile wakati ambapo mlitembea kule makaburini. Mnakumbuka?
Eh.
Ndio tunakumbuka. Ni kwanza ni wewe Hawa ulikuwa kwa makaburini.
Tunakumbuka tulikuwa kwa makaburi. Sasa kuna shida gani?
Ni Hawa alikuwa huko makaburini. Kuna shida gani? Kwani tukiwa kwa mashida, tukiingia kwa makaburi pia tumekukosea?
Ndiyo. Ni kwa nini mlikanyaga kaburi langu?
Mimi sijakanyanga kaburi yoyote.
Sisi hata kama ulikanyaga kaburi, tungejuaje ni kaburi lako?
Mlikanyaga kaburi langu. Unajua ni kwa nini? Wakati ambapo mnatoa hizo video zenyu, huwa ninabadilisha title, ninaandika hapo Fay. Mimi ni yule Fay.
Oh, wewe ndio unabadilishanga title zetu.
Ndiyo.
Sasa mbona ubadilishe title zetu? Tukijaribu, unajua tumekuwa tukijiuliza, hata wafans wamekuwa wakijiuliza, kwa nini title zetu zinaandika Fay? Kwa nini title zetu zinajiandika Fay? Kumbe wewe Fay, wewe ni pepo. Sasa wewe ni ghost, umeamua kutuandama pia. Pia unataka kutupiga vita ama?
Ndiyo, mnanichokoza. Hakuna mtu yeyote aliyekanyaga hiyo kaburi. Nyinyi ndio wa kwanza. Hadi mnachafua kaburi langu. Hawa anatemea mate, mnaichafua, mnaiacha hivyo.
Ah.
Kama hamtabadilika, mtazidi tu kuhangaika hivyo.
Hawa. Sasa wewe ulienda ukatemea kaburi yenyewe mate na ukachafua.
Mimi hata sijui. Unajua mimi nilikuwa nimetembea hapo ndani.
Kaburi lako sasa tungejuaje ni lako? Na mtu si anaweza pita tu juu ya kaburi ama pengine hiyo kaburi ilikuwa chafu.
Na venye mimi nilikuwa nang'ang'ana sana nisikanyange hapo kwa makaburi za wenyewe.
Hapana, hamfai kukanyaga juu ya makaburi.
Maybe labda ni ile time yenye tulikuwa tunakimbiza. Labda nikakanyanga bahati mbaya.
Anasema tumekanyaga paka ukapaka matope, ukapaka uchafu na ukatemea mate. Sasa ni nini hasa unataka tufanye? Wache kutuandama. Sisi tumechoka kudili na watu kama nyinyi. Tumechoka.
Ninaomba mrudi kwa kaburi langu. Ninataka iwe safi jinsi ambavyo mliipata.
Ati sisi turudi kwa makaburi?
Ndiyo.
Hawa, wewe ndio utarudi, mimi siwezi enda kwa makaburi. Siwezi enda kwa makaburi.
Hata mimi siwezi enda kwa makaburi.
Hatuwezi enda kwa makaburi.
Haya basi, mtaishi vivyo hivyo. Nitazidi kuwaandama. Hiyo title yenyu hakuna siku ambayo itaonekana ni jina yenyu. Itabaki kuwa ni Fay.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shindwe. Ushindwe.
Kashindwe wewe pepo.
Utatuba. Sisi tunashangaanga kwa nini video zetu sometimes zinatoka, tuna post zinatoka.
Si tuogopi pepo.
Kumbe wewe ndio hadi unatoa video zetu.
Ndiyo.
Ah.
Lazima mtarudi huko msafishe kaburi langu. La sivyo, mtajionea wenyewe.
Lakini unajua ni vibaya kukanyaga kaburi. Aki pole Fay, kama ni mimi nimekanyanga kaburi yako. Acha tu nikuombe msamaha. Juu hata wewe ungetufuata kama sisi ndio tumekanyanga kaburi yake. Angetufuata. So yeye hana ubaya. Mimi sioni hata ubaya hapo. Wewe unaona ubaya?
Sasa wewe utaenda kuosha kaburi, mimi siwezi kwa makaburi. Utaenda na maji na kwa mtungi ndio uoshe kaburi ya wenyewe.
Kuosha ama ni kutoa tu uchafu.
Si anasema hivyo, umesema nini?
Kuosha isafishwe jinsi mlivyoipata.
Hai.
Kaburi langu limekuwa chafu na mnanihuzunisha sana.
Sasa wewe kaburi ikiwa chafu na ulishakufa, shida ni nini? Si ukufe na uende mahali mnaenda.
Hakuna kitu kama hicho.
Na sasa vile mmependa kutumia mili za watu, pia ni mwili ya mtu umechukua unatumia. Juu wewe ka spirit huwezi tokea hapa na mwili.
Spirit huwa anatokea. Kama kuna yule ambaye amemkosea huwa anatokea kila wakati mpaka apate haki lake.
Ni gani tena?
Wow.
Sema tunaenda kupata Chisaka tunapata maneno zingine.
Sasa juu sasa si hatuwezi enda kwa makaburi kuosha kaburi, hiyo ni uongo.
Je, mlijipata wahaje huko makaburini? Jinsi ambavyo mlienda huko ndivyo mtarudi hivyo.
Au uko ready kwenda kwa makaburi? Na tusipoenda utafanya?
Si.
Nitazidi kuwaandama. Nimewaambia hakuna mahali ambapo hiyo video yenu itaenda. Itabaki tu kuwa ni jina title Fay. Halitabadilika kamwe.
Mshindwe katika jina la Sisi tunaweka title yenye mtu anaelewa. Wewe naye unakuja unabadilisha. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe.
Halitabadilika.
Utashindwa katika jina la Yesu. Wewe ni pepo.
Ila mkatii amri.
Wewe ni hatuwezi, mimi siwezi sikiza pepo.
Msipotii amri.
Ushindwe. Siwezi sikiza pepo na siwezi amini pepo. Ushindwe.
Hadi mapepo siku hizi wanaamuru watu.
Kumaanisha wewe ni pepo.
Haya, kwa hivyo mtajionea nyinyi wenyewe.
Tutajionea nini?
Mtajionea.
Sasa wewe ni Fay. Kumaanisha kila kitu tunaandika. Sasa jina Fay kwa, yeah, okay, sasa tuseme ukiandika Fay hapo kwa title unamaanisha?
Fay. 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 Mulichafua kaburi langu. Ndiposa nikaapia hapo nikaandika Fay. Mnataka kuenda mbali na mnachafua kaburi langu. Hiyo title yenu itabaki kuwa ni Fay. Ila tu mjirekebishe na mrudi kwa kaburi langu mkaisafishe.
Sasa uko sure sisi tutatoka hapa twende tuoshe kaburi ya mtu yenye hata hatujui pale iko. Sisi hata hatujui ama unakumbuka kaburi ya hii pepo.
Mimi sasa mimi hata akili yangu yenyewe iko huko kwa mtoto. Maybe sasa analia. Alafu huyo
Sasa tuko na stress zetu, wewe unakuja unatuuliza. Tukijaribu kufanya mambo mazuri mnajaribu tena kutuachia mwanze kutusumbua. Shida ni nini?
Ndiyo, mnakumbuka. Msijifanye kuwa mkumbuki hiyo siku ambayo mlichafua kaburi langu.
na hata tujui kaburi yako inaitwa Fay. Mimi hata sijui kaburi yako iko wapi ama iko side gani ama ni
Nikuulize
Kumbuka hawa wakati ambapo ulikuwa unatemea mate, mkaichafua na matope. Mnakumbuka hiyo siku?
hawa. Kuna video yenye tulipost na ilikuwa ya makaburi nikatolewa.
Oh.
Wewe ndio ulifuta video yenye tulikuwa tumepost ya makaburini.
Ndiyo.
Ni yenyewe ni kweli ni yeye.
So, kwa hiyo video yenye ulifuta ndio kuna kaburi yako, picha ya kaburi yako hapo.
Ndiyo.
Sasa tutajua aje sasa ni ulishafuta kwa YouTube mzima hadi kwa gallery tukakuja kuangalia tukapata hakuna.
Unajua kaburi ingine hapo yenye ule Chisaka Fake aliapia akaanza kutusumbua. Ndio nikamguza na hichi kitambaa akarudi normal. Ndio akakuwa Chisaka mzuri. Ah, unaona hiyo kaburi ni kama hiyo kaburi ni yake. Juu hapo ndo mimi nilitemea mate.
Kaburi yako imetengenezwa aje? Imemea miti katikati ama miti kando?
Imemea miti kando, ni safi sana. Mliichafua nyinyi wenyewe.
Hiyo haina miti hapo.
So wewe umekuja kutuandama na si hata hatujui mambo. So tusamee tu na tuachane na hiyo story.
Hapana, hadi mrudi kule makaburini, mkasafishe kaburi langu, ndiposa nitaacha kuwaandama.
Hawa. Tarudi makaburini. Mimi siwezi enda kwa makaburi kusema tu kweli.
Sasa tukiandamwa sitabidi tu tumerudi huko. Sasa huyo atakuwa
Sasa kaburi yako imeandikwa aje ndo tujue kama tarudi huko?
Kaburi langu limeandikwa Fay.
Fay, Fay tu peke yake.
Ndiyo.
We Fay ulikuwa shetani, uliuliwa kwa mambo mabaya juu hakuna, yani hakuna mtu anaweza andama mtu kama alikuwa mtu mzuri. Na huwezi sema ati kaburi yake inakuanga tu safi. Kwani uchafu iendangi hapo? Unaoshanga kila siku.
vumbi, si vumbi zinapita hapo.
Hapana. Kuna kuanga na vumbi lakini mlipaka matope, mkatemea mate.
Sasa
Mlinichukiza sana.
Mimi nilitema mate bahati mbaya kwa sababu kulikuwa sijui nilikuwa nimekanyanga mavi ama ni nini. Nikatema mate. Ile harufu ilikuwa inanuka vibaya. So mimi sikujua ati nilitema ikaenda kwa kaburi. Mimi nilitema tu hivyo. Sasa mimi sikuwa na ubaya. Sikuwa na ubaya mimi.
Sasa nimewapa muda mfikirie.
Juu mimi
Mrudi kwa kaburi langu msafishe. La si hivyo mtaishi kwa amani.
Nitazidi kuandama hadi ile wakati ambapo mtachukua fursa ya kusafisha kaburi langu.
Itabidi tu ametuandama. Sasa mimi siwezi rudi.
Na tusipo, unajua sasa si hatuwezi rudi kwa makaburi. Hatuwezi rudi nyuma pale tumetoka.
Sasa kwa nini unatuandama? Unajua sisi tuko na
Sasa unataka kusema kuchafua kaburi na kutema mate ndio shida ya kutufuata na kutuharibia video zetu tukipost unatoa.
maneno ngumu yenye iko mbele yetu.
Ndiyo,
Guys manze, you can help us hapa hivi. Huu ni pepo na amekuja kutuandama ati juu awali kanyaga kaburi yake na katemea mate. Au afanya hivi basi. Simple thing. Tu mwaidi tutaenda kupanguza nini yake atoke hapa aende.
Sawa.
Kama ni hivyo ni sawa. Mimi ndakuzindikisha lakini ndakaa na huko mbali.
Ni ngumu kurudi kwa makaburi. Utanipeleka?
Ndakupeleka lakini ndakaa mbali na hizo makaburi. Mimi sitaki.
Sawa, Fay.
ndiyo.
Tutarudi huko. Tutabeba maji na nini? Tutaenda tusafishe huko basi.
Safi sana. Nitashukuru. Lakini msipofanya hivyo, nitazidi kuwaandama. Mkumbuke hayo yote.
Sasa hizi ni gani hii? Mimi nimechoka hadi. Mimi mtoto wangu mwenyewe ni mgonjwa. Mimi hata sijui nifikirie nini. Sasa tena nianze tena kwenda makaburi niache mtoto huko kwa hospitali. Eh?
Sasa tutafanya aje?
Kumbe huyu Fay ni huyo huo, ndio maana watu wanashindwa wanatuuliza Fay ni nini. Hata sisi saa zingine tunakosanga kitu ya kuwajibu. Sisi tunaweka title vizuri, tunapata imetolewa. Imewekwa Fay.
So guys manze, hawa hebu twende angalie mtoto wako kama amemaliziwa kuni.
So guys, wacha mimi nirudi pale hospitali.